Pia tunafahamu katika nchi yote ipo serikali ambayo inaongoza mbali na kanisa ambapo lipo, na mahusiano mazuri sana ya kanisa Katoliki na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yameonekana hata tangu awali ilipokuwa nchi ya Tanzania.
Mm. Mm. Ndiyo.
Je, wewe kwa ambaye ulikuwepo tangu kipindi hicho miaka ya 90 mpaka hivi sasa tunaongelea 2021, unaonaje mahusiano haya ya kanisa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano tangu kipindi hicho kwa awamu mbalimbali ambapo ulikuwa upo?
Kwa ujumla mimi nimekuwa askofu katika awamu zote za watawala wote.
Ndio.
Nilipata uaskofu miaka miwili kabla Nyerere hajajiuzuru,
Ndio.
na hivi Mwinyi amekuja na Mkapa na Kikwete na huyu hayati aliyetutoka siku hizi za karibuni, na sasa tuko na Mama Suluhu.
Benjamin Mkapa, hayati Magufuli. Ndio. Ndio.
Nafikiri Tanzania tumebarikiwa kwa daima kwamba uongozi wa serikali kama uongozi haujawahi kuwa kinyume na kanisa. Kulikuwa vipindi ambavyo tulikuwa kuna mapambano na marumbano kati ya Waislamu sijui na vitu gani, lakini na Wakristo. Nakumbuka kuna wakati fulani Pasaka mwaka fulani nilipashwa kusimama na kuhubiri katika kanisa kuu la Mtakatifu Joseph kwamba sisi Wakristo tunaamini kwamba Yesu amefufuka kutoka wafu na hatuombi radhi kwa mtu yeyote. Kwa sababu gani nilipashwa kuongeza maneno hayo?
Ndio.
Nilipashwa kuongeza maneno kwa sababu wale Islamic fundamentalist walikuwa nasema hii ni kufuru, hii haipashwi kuruhusiwa katika nchi kusema mtu mwanadamu amefufuka kutoka wafu na nini. Wakawa wanatoa maneno ya kashfa. Nikasema mtu yeyote anaweza kusema anachotaka, na mtu ana imani yake ambayo hatuwezi kumlazimisha aibadili, lakini kwamba sisi tunaamini kuwa Yesu amefufuka kutoka wafu, hatuombi radhi kwa mtu yeyote.
Wapo.
Sasa hivi vilikuwa ni vipindi vigumu, lakini tuliweza kusurvive kwa sababu serikali haikutumia bunduki au kitu kingine chochote kusaidia kundi fulani la kidini. Kinyume chake, pale ilipoonekana kwamba kuna hatari kabisa ya watu tuanze kupigana kwa sababu ya misingi tofauti za kidini, serikali ilikuja kwa namna utaratibu kabisa na tukaweza kuendelea kuishi kama taifa moja. Hili ni jambo ambalo naomba Mwenyezi Mungu lidumu na liendelee.